Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele.
Life is too short to learn from your own mistakes, so now start learning from others. Mtazamaji, hii ni Stars in Campus ikiwa ni episode ya pili ya kipindi hiki. Kama ulishindwa kutazama episode ya kwanza, waweza kuitazama kupitia YouTube channel yetu ya Stars in Campus, na pia uendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram pamoja na Facebook. Ninajua una shauku ya kujua leo Stars in Campus tuko na nani, anajishughulisha na nini, yeye ni nani kwa ujumla. Haya yote utaweza kuyajua ukiendelea kubaki nami. Jina langu ni Shadonei Jublet.
Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele.
Na mtazamaji, nimerejea tena ni kushukuru wewe ambaye umeendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube na pia unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Na leo katika kipindi niko naye Jofrey Laizer. Bwana Jofrey, karibu sana katika kipindi cha Stars in Campus.
Asante sana.
Mtazamaji ana shauku ya kujua wewe ni nani na mambo mengi kuhusu wewe. Sasa tupe short intro kuhusu wewe.
Mimi kwanza naitwa Jofrey Elias Laizer, ni mwanafunzi wa chuo cha Habari Maalum College kwa department ya Leadership and Management kwa sasa, lakini kipindi cha nyuma niliwahi kusoma Media and Communication. Mbali na kuwa na mwanafunzi, nina mambo ambayo nayafanya. Likiwepo jambo la kwanza, mimi ni mwimbaji au singer na pia ni musician na ni mshindi pia wa Ngorongoro Challenge 2020. Lakini kitu kingine pia mimi ni chairperson wa kikundi kinaitwa Leadership Society kinachodili na mambo ya creativity na talent na leadership kwa ujumla. Lakini pia mimi ni event planner, lakini zaidi ya kuwa event planner ni salesperson na pia ni upcoming entrepreneur. So ni baadhi ya mambo ambayo nayafanya.
Hongera sana kwanza kwa kushiriki mashindano ya Ngorongoro Challenge na kushinda.
Asante sana.
Umesema wewe ni mwimbaji.
Ndio.
Story ya uimbaji ilianzia wapi?
Story ya uimbaji ilianza ina kama vipindi viwili. Kipindi cha kwanza nikiwa mdogo nilikuwa naimba, lakini nilikuwa sijui kwamba I have that talent. Lakini nilikuja kudevelop nilipokuwa mtu mzima. Ilianza nikiwa mdogo, kuna kipindi fulani hivi, kuna kwaya fulani hivi nadhani wanaijua FPCT, sijui inaitwa Barabara 19, I don't know ni ya Tabora. Siku nyingi ile safari imeimba safari hao wana wa Israeli. Ilikuwa nilikuwa nikisikiliza nikikaa pembeni, ilikuwa inani-inspire. Kwa hiyo ilini-inspire kuimba. Kwa hiyo nikawa napenda kuimba. Nilikuwa napenda kukariri zile nyimbo na kuzirudia. Sasa nilikuwa sijui. Lakini baadaye nilivyokuwa sekondari ndo nikaanza kuweka attention kwenye kuimba. Nilipoanza kuimba naona people respond. Kwa hiyo I developed that talent from there. Lakini kipindi cha nyuma nilikuwa naona aibu. Maana sauti yangu nilikuwa nikiimba watu walikuwa wananishangaa, kwa hiyo I was scared. Lakini baadaye nilipogundua nikaanza kudevelop hadi ikakaa poa.
Na je, kuna nyimbo au umerecord au kuna album ambayo umeshafanya?
Yeah, nimefanya gospels album pia kulingana na mazingira yetu kanisani. Kwa hiyo nimefanya gospel, I have like two albums. The first album inayo nyimbo 8 na the second one inayo nyimbo 5.
Wow.
Kwa hiyo yeah, asante sana.
Hongera sana. Je, kwenye muziki unaofanya, unafanya muziki wa aina gani? Labda
Mi kwa sasa hivi nafanya muziki wa gospel sana sana, lakini sija be limited kwenye gospel.
fanya gospel.
I sing everything. I sing every secular music. So I do all type of music. Ni all type of music I'm doing it, yeah.
Je, ni nini malengo yako kuhusu muziki? Yaani unataka muziki unaofanya ukufikishe wapi?
Cha kwanza malengo yangu mimi kwenye music, I wanna be an international musician. Hayo ni malengo yangu kabisa kamili. Yeah, I wanna be an international musician. Yeah.
Na mtazamaji, tumeweza kufahamu vitu vichache kutoka kwa Jofrey Laizer hapa. Ametuambia yeye ni mwanamuziki. Sasa bwana Jofrey, tunaomba umpe mtazamaji kionjo kidogo cha muziki unaofanya.
Yeah. Wow. Nitaimba muziki mmoja wa secular tu wa kawaida wa Diamond, unaitwa Niache. Eti nikombe mema ya baraka uzidi fanikiwa, siwezi kamwe wala Sana fosi sinema kuitazama na haijanivutia, lazima tuntalala. Na kwa barabara ukipita nenda kulia, ukiniona kushoto, sitaki hata tuonane. Oh, usije wala ukaniita donda vilio, utanchochea tu moto, sije nikutukane. Kinachoniumiza nafsi kunisikitisha kwa watu kujishongodoa, kumbe mapenzi sabatu wakati nayazidisha mwenzangu nje unayatoa. We simenti mimi mchanga, sema penzi tujenge lisijeloa.
Asante sana Bwana Jofrey. Turudi tena kwenye maelezo yako. Umesema wewe ni event planner.
Okay.
Na sasa event planning unayofanya, je, inahusiana kwa kiasi fulani na muziki au ni event za kawaida tu?
You know mimi I am an artistic in nature. Mimi zaidi tu ya kuimba, vitu vyote vinavyodili na mambo ya art, I'm capable of doing it. So hizi events tunazifanya, of course music ndio inakuwa ina lead most of the time, lakini kuna vitu vingine watu wanapata platform ya kuonyesha vipaji vyao. Kama kuna stand up comedy, kuna watu wa modeling, kuna watu wana maigizo, drama, kuna watu wana uwezo wa kudesign vitu, kuna ma entrepreneurship wanakuja na new ideas. So we provide a platform for those people to show what they have. So hiyo ndo kind of the event I used to plan.
So kwa hiyo sio lazima ihusike sana na muziki.
Hapana, haija focus na music. Ni uwanja mpana kwa ajili ya vijana kuonyesha uwezo wao.
Mtazamaji, bado tunasalia na Jofrey Laizer katika kipindi cha Stars in Campus. Tunategemea kujifunza mambo mengi kutoka kwake. Nikukumbushe tu uendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook, na usiache kuendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube, kutufollow na pia kuweka like yako, vile vile kuweka comment katika chini ya video hii ili tuweze kupata yale unayofikiri kuhusu kipindi hiki. Nirudi kwako Bwana Jofrey.
Yeah.
Uliongelea swala la sales, kitu kama sales. Unafanya sales, what is sales, nini hicho?
Kuna swala la sales ni swala la mauzo. Tunasema ni mauzo. Unapoenda kwenye kampuni ya watu, kuna ile unapewa kazi ya kufanya marketing. Kama kampuni inataka kufanya marketing na bidhaa au inatoa huduma. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naweza nikakaa nikasaidia ili kuitangaza ile kampuni na kuconduct ile program ya mauzo kwa ujumla, kusaidia kupata wateja, kwenda kuongea na watu, kuwashawishi pia au kuongea nao kuhusiana na bidhaa mnazouza, kuwapa information kuhusiana na kitu ambacho mnafanya. That also I do.
Okay. Pia kuhusu Leadership Society, ni nini hicho?
Yeah. Leadership Society ni society ambayo tumeanzisha hapa chuoni, na ni society ambayo kwa kusummarize naweza nikasema ni ile kwamba vijana tumeamua tusisubirie watu waje kutufanyia vitu, lakini tumeamua to take a stand, tusimame wenyewe ku create platform kwa ajili yetu na kualika watu kuona nini tunachokifanya. Kwa hiyo kupitia Leadership Society, vision yetu kubwa au maono yetu kubwa ni kutransform na kuimpact people's life. Of course tumefocus na vijana, kutransform na kuimpact kwa kuprovide correct information. Unajua kuna information nyingi duniani ambayo we must learn in order to move forward na kufanikiwa. Lakini kitu kingine pia kuwasaidia watu kurealize their potential na how those potential can be productive in our lives. Yeah.
Na pia ina cover eneo la chuo tu au mmeshaweza kutoka nje ya chuo?
Haicover eneo la chuo tu, tumeanzia chuoni, lakini haijalimitiwa chuoni pia. Inahusisha vijana wa chuo na university, kwa sababu unajua vijana wengi ambao tuko chuoni kila mtu ana dreams ya kufika mahali fulani. Kwa hiyo imeanzia chuoni, lakini haija limited chuoni, inahusisha pia watu wengine kutoka nje wenye nia ya kuonesha uwezo na wenye kutaka kujifunza zaidi kwa ajili ya kufanikiwa kimaisha.
Na pia uliingia kwenye Leadership Society kwa sababu unachukua masomo ya leadership au nini kilikufanya uwe mwenyekiti na ujiunge katika society hii?
Cha kwanza sio kwamba nimejiunga. This society I have started it.
Okay.
Yeah, nilianzisha na nilianzisha na some people. Nia kubwa ya kuanzisha, cha kwanza, unajua mimi ni kiongozi na nimesoma masuala ya uongozi. So kitu kilichokuwa kina run kwenye akili yangu kwamba how can I use hii elimu nilionayo ku do something productive. Na ukiangalia mimi ni mixture of media and leadership. Kwa hiyo that idea come to life kwamba tuanzishe kitu kinacho Leadership Society. Na hii haijabezi kwa watu wanasomea uongozi tu, hapana. Kila mmoja ni kiongozi wa maisha yake.
Kwa hiyo inatutrain, inatujifunza, tunajengana kwa ajili ya kuweza kujisimamia kwenye kile unachokifanya ili uweze kufika mbali.
Pia umesema wewe ni mwanzilishi wa Leadership Society.
Ndio.
Kuna changamoto ulizozipitia katika kuanzisha na pia kuna changamoto nyingine ambazo unaendelea kuzipitia katika swala hilo la Leadership Society.
Mara kwanza tulipoanzisha, watu wa media wakawa wanaona sio kitu chao au ni kitu ambacho hakiwahusu. Lakini sio kweli. Baadaye hiyo perception tuliweza tukadili nayo, hiyo changamoto tukaitatua. Lakini changamoto nyingine ikaja ni changamoto ya mwemko na watu kurespond kwa kile kitu tunachokifanya. Kwa hiyo ilikuwepo, lakini tulijitahidi kupambana na kuinform watu kwa usahihi na kufanya kazi kubwa, na hiyo changamoto ikatatulika. Kwa hiyo tunaendelea kujenga, na challenge kubwa ambayo tulikuwa nayo, tunatamani tukipeleka Leadership Society iende beyond the campus, iende beyond the university level, ili tuweze ku attract kikundi kubwa cha watu na pia watu wengine wanaotutazama kwa nje pia waweze kujua Leadership Society kwamba inawahusu. Umeona, sio vijana tu, lakini pia wazazi wanaotaka kutusupport. Ni platform nzuri ambayo itatusaidia sisi kama vijana kufika mbali.
Okay, sawa. Lakini pia ni kweli kwamba taifa letu linahitaji viongozi ambao ni bora na wanaweza kusaidia taifa letu kuleta maendeleo. Hili mnawezaje kulitekeleza katika Leadership Society?
Leadership Society, kama Leadership Society tunao mikono minne ambayo tunaisimamia, lakini pia tunayo maeneo matatu ambayo tuna focus. Mikono hiyo, mkono wa kwanza ni potential kama nilivyokuambia mambo ya uwezo na nini, lakini mkono wa pili ni mambo ya good leadership kwa ujumla, lakini mkono wa tatu ni mambo ya ethics na mkono wa nne ni mambo ya opportunity. Lakini our areas of focus, tuna focus spiritually, mentally na physically. Haya maeneo yote matatu tunahakikisha mtu ana build up. Kwa hiyo hatumjengi mtu tu physically au hatumjengi mtu tu mentally, lakini tunahakikisha pia tunakuwa na msingi ulio bora ambao ni spiritual. Kwa hiyo tunaamini katika Mungu. Kwa hiyo Mungu anatangulia kwanza, alafu mengine yanafanyaje? Mengine yanafuata. Kwa hiyo tunajali sana kwa sababu we stand by ethics. Kwa hiyo tunahakikisha vile maadili yote yanayomhusu kiongozi ili awe mwadilifu na mtendaji mzuri katika kazi yake, tunahakikisha tunajengana. Kwa hiyo it's also our area of focus.
Okay, vizuri. Je, mtazamaji anayetazama sasa hivi anaweza kujiunga kwa namna yoyote katika Leadership Society?
Yeah, Leadership Society ni ya watu wote. Na Leadership Society ni ya jamii yetu. Ni kitu ambacho kimekuja kwenye jamii kwa ajili ya kuleta mchango ambao ni tunasema mchango chanya kwenye jamii. Kwa kila mmoja anaruhusiwa kuwa sehemu ya Leadership Society. Kwa hiyo kuna mikakati ambayo tunayo ambayo tutawahusisha watu wengi nje. Na kama nitapata baadaye nafasi ya kutoa pia contact zangu, mtu yote pia anaweza akani reach me direct akiwa interested kujiunga. Tujiunge pamoja ili tujengane kama vijana, lakini pia tujenge taifa letu liende mbali zaidi.
Sawa. Kuna swali ambalo mara nyingi nakuwa nikiwauliza watu wanakuja katika kipindi cha Stars in Campus, kwa sababu mara nyingi ni wanafunzi. Na kwako pia naweza kuuliza, wewe ni mwanafunzi, unawezaje kuhandle masomo yako na vitu vyote ulivyovitaja unahusika navyo hapo? Unafanya masomo na pia unafanya shughuli zako mbalimbali. Hayo yote unawezaje kuya manage?
Okay. Cha kwanza watu wanapaswa kujua, kwa mfano kama vitu mimi ambavyo ninavifanya viko direct related na vitu ambavyo ninavisoma. Kama nilivyoongea mwanzo, niliwahi kusoma mambo ya media, lakini nilianza kuimba. Katika kuimba nilitamani kujua vitu vingi kwamba how media au media houses zinafanya kazi, watu wanawezaje wakarekodi. Na hapa chuoni kwetu watu wanafundishwa hivi vitu, kurekodi na kufanya vitu. Kwa hiyo mara ya kwanza nilipokuja nilikuwa na that vision. Kwa hiyo nilipokuja niliona vitu gani vinavyofanyika, kwa sababu there is no music without media, there is no. Kwa hiyo nikajifunza. Baada ya kujifunza nikaona sasa I get what nilichokuwa nakitafuta. Kwa hiyo nikatoka nikahamia kwenye nini? Kwenye leadership. Na nimehamia kwenye leadership na you see right now tunao Leadership Society. Umeona? Kwa hiyo ni viko related kwamba kile ambacho ninakisoma naangalia namna gani naweza nikakitumia kikazalisha au kikawa productive. Na ndio focus yetu pia. Tunaangalia kitu ulichonacho unaweza ukakitumia kikakuzalishia na kukuletea maendeleo. So hiyo ni challenge yetu kila siku, tunapambana kuwaza kwamba nimepewa hichi kitu, how can I use it to be effective katika jamii yangu.
Kwa hiyo kwa kusema hayo, masomo yako kwa namna yoyote hayaathiri kazi
Haya, kwa mfano naweza nikakwambia, kwa mfano lengo tulipoanza Leadership Society, moja kati ya priority iliyokuwa ya kwanza ni kuwawezesha watu kuibuka academically, na ilikuwa sehemu ya kuwasaidia watu kuperform zaidi. Kwa hiyo na tulipofanya ile program yetu mara ya kwanza, performance za watu darasani academically zikainuka.
Okay.
Sasa umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo nadhani unanielewa. Ni kitu ambacho tunakusudia ni kwamba unapanga ratiba yako vizuri na unaweka priorities kwamba ni nini nataka kuachieve, then we achieve. Tunahakikisha together we win, up we go.
Okay. Na pia kama nilivyosema pale mwanzo kwamba tunatakiwa kujifunza kupitia watu wengine. Sasa ni una challenge gani unazipitia kwa ujumla katika vitu vyote unavyofanya, na najua ukisema kuhusu hizo changamoto mtu anaweza kujifunza kupitia changamoto unazozipitia wewe. Sasa mueleze mtazamaji changamoto unazozipitia kwa ujumla, masomo na vitu kama hivyo.
Challenge ambayo tunakuwa nayo naweza nikasema au tunakuwa nayo ni namna gani, yani unajua kila siku tunapambana. Umeshanipata? Kila siku tunapambana namna gani ya kufikia ni ndoto zile ambazo tunakuwa nazo. Na unaelewa mazingira yetu most of the time yalivyo haya support mara nyingi mtu ukiwa na kitu chako ili uweze kusonga mbele. Kwa hiyo ndio imekuwa kazi yetu. Ndio maana umeona hivi vitu tunaanzisha, tunakuja pamoja, tunashirikiana kiasi kwamba tuhakikishe kwamba naamini tukiungana pamoja nguvu yetu ni kubwa sana kwenye kushinda changamoto ya kiuchumi, kwenye kushinda changamoto zilizoko kwenye jamii ili kuweza kusonga mbele. Ni tofauti kwa mfano kama sasa hivi sisi ni wanafunzi, most of the time tunatumia pocket money. Lakini let's say mimi na pocket money yangu ya kwangu mwenyewe haiwezi katosha labda kufanya kitu kikubwa, lakini ukaunganisha ya kwako na mimi ya kwangu na mwingine akaunganisha ya kwake, ile nguvu yetu ya kuja pamoja inaweza ikatusaidia tukauondoa huo mlima ambao uko na tukasonga mbali hadi baadaye kila mmoja ameweza kujisimamia na kila mtu akaenda kufuata ndoto zake. Kwa hiyo ndio maana, kwa hiyo naweza nikasema hata vitu tunavyofanya vinachochewa sana na changamoto ambazo tulizonazo kwenye jamii. Changamoto ya uongozi, nadhani unajua issue ya uongozi kwenye jamii. Changamoto, matatizo ya vijana, vijana kukosa nafasi ya kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo ndio maana, kwa hiyo unaweza ukajua kwamba vitu tunavyofanya vyote vimezaliwa kulingana na changamoto ambazo zipo kwenye jamii.
Okay. Asante sana kwa hilo. Sasa kuna vijana ambao hawajihusishi na kitu chochote, yani wanategemea kwamba akimaliza chuo ndo atajiunga na atajihusisha na kitu cha kumtengenezea labda uchumi ukae sawa na vitu kama hivyo. Wewe unamshaurije?
Cha kwanza, ukitaka kutibu tatizo lolote ni mtu ajitambue kwanza. Umeona, ndio maana ni lengo letu, mtu ajitambue. Usipojijua kwamba hicho ulichopewa mkononi ni kisu, huwezi ukakitumia kukatia, unaweza ukaandikia. Umeona? Kwa hiyo ukishajua kwamba ni nini ambacho umekibeba, what do you have? Umenielewa? Unaweza ukawa na uwezo lakini usitambue. Kuna mtu anaweza akawa na uwezo, mbona kama wewe ni mzuri unafaa kuwa presenter, mbona kama unaongea vizuri, umeona, hajui. Umeona? Lakini akijua akatambua, anakuwa effective kwenye kufanya kile kitu. Kwa hiyo ni issue ya kwanza ni mtu aweze kujitambua, na ndio kazi yetu, tunajengana. Ukijitambua ni rahisi sana kujua nini ambacho unapaswa kufanya, kwa sababu inaanza kujitambua. Baada ya kujitambua unakuwa effective. Ukishakuwa effective unaanza kuwa productive. Ukiwa productive, successful. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni step by step, lakini ya kwanza ni kujitambua. Ndio ya kwanza.
Kwa hiyo hiyo ndo,
Yeah. Kwa hiyo watu wajitambue. Kujitambua ni nzuri sana.
asante sana. Na mtazamaji, kipindi kilichopita tuliambiwa tuthubutu, leo tumeambiwa tujitambue. Na hayo ndo maoni kutoka kwa star wetu katika kipindi cha Stars in Campus siku ya leo. Lakini pia kuna session ya Hot 3 Questions kama unavyokumbuka katika kipindi kilichopita, na tutaenda kwa break fupi, lakini tutakaporejea tutakuwa na maswali matatu ambayo Bwana Jofrey hapa atachagua maswali hayo kutoka katika maswali 10 ambayo mimi nitakuwa nayo hapa na ataweza kuyajibu hapa hapa kupitia Stars in Campus.
Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele.
Na mtazamaji, tumerejea tena, na kama nilivyosema muda kidogo uliopita, sasa hivi tutakuwa na maswali matatu ambayo Jofrey hapa atatusaidia kuchagua. Na mkononi mwangu nina karatasi 10 za namba ambazo hizi namba atazichagua Jofrey hapa, na maswali na namba atakazozichagua maswali hayo nitamuuliza hapa hapa kupitia Stars in Campus. Bwana Jofrey, unaweza kuchagua namba 3 Ambazo maswali yake nitakuuliza.
Moja iko wapi? Nataka one kwanza. Mbili, nadhani na tatu.
Yeye ameenda kwa mpangilio, amechagua namba 1, namba 2 na namba 3. Sasa nianze na namba gani kati ya hizi?
Anza na moja.
Nianze na namba 1. Swali namba 1 linasema, huwa unachelewa au unawahi katika shughuli zako?
Nawahi zaidi.
Unawahi zaidi.
Nawahi zaidi. Yani I'm going beyond. Yani nawahi zaidi. Kama tumekubaliana kufanya kitu labda saa 1 kamili, kama ni kitu ambacho nahitaji kiwe effective, naweza nikawa pale saa 12:30 au saa 12 na robo kule. Nitakuwa najiandaa, nitakuwa nimeshavaa uhalisia wa kwenda kuliattack hilo jambo la saa 1 kamili.
Kwa hiyo na hii unaipata kutoka kwa leadership au ni tabia yako tu?
Ni tabia ya kujijengea, kwamba unajijengea. Unajua, niliwahi kujifunza kutokana na pia na kosa fulani kwamba ukichelewa alafu ukiwa unprepared, jambo lolote linakuwa na matokeo kulingana na jinsi ulivyojiandaa. Umeona? Kwa hiyo ukijiandaa vizuri zaidi matokeo yanakuwa mazuri zaidi. Lakini ukijiandaa in a way ambayo ni nzuri, hata watu unaowapelekea ujumbe wanaweza wasikuelewe. Kwa sababu unajua most of the time tunafanya kazi kwa team. So you need to communicate your message iwe effective ili watu waweze kufanya. Kwa hiyo ukichelewa ukiwa uko prepared, kumbuka unafanya kazi na watu wazima, kwa hiyo utaonekana ni purukushani. So you need to prepare yourself before getting there. So unahitaji kuwahi zaidi. Unahitaji kutangulia zaidi. Yeah.
Kwa hiyo kuchelewa kwako ni marufuku.
Hapana, ni purukushani. Labda hilo jambo kama silichukulii serious.
Okay. Swali la pili, si ndio? Tuende na swali la pili.
Yeah.
Jina gani la filamu linaloelezea maisha yako?
Wow. Kuna filamu inaitwa, nimesahau jina kidogo, lakini ameigiza Will Smith. Ni filamu fulani alikuwa na struggle sana kufikia ndoto zake. Yani he was fighting and struggle. Alikuwa yuko na mtoto wake. Hiyo movie nimesahau jina. It was a very beautiful movie. Kwa hiyo wameenda wamestruggle, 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 wamestruggle hadi baadaye akafanikiwa. Yani it was a great movie ambayo ina build spirit yako mwanzo mpaka mwisho. Yeah.
So kuna vitu ambavyo ume struggle sana na umeshaona mafanikio yake, sio?
Yeah.
Okay. Swali namba 3 linasema, kitu gani kinachukua muda wako mwingi wa siku?
Kusoma.
Kusoma.
Kusoma vitabu. Napenda sana kusoma vitabu.
Na kwa nini unapenda kusoma vitabu?
Na naona nina maeneo mengi sana na nina vitu vingi sana vya kujifunza. Na unajua siku zote unapata ile shauku ya kusoma kulingana na ndoto ulizonazo ama mahali unapotaka kufikia. Kwa sababu your level of understanding is your level of operation and your level of effectiveness. Warren Buffett anasema the more you learn, the more you earn. Kwa hiyo that's why I like reading. Napenda kusoma sana na kuimba.
Okay.
Yeah.
So na kusoma, unasoma vitabu vya aina gani? Storybooks, motivational novels, what kind of books?
Most of the time inategemeana na nini ninachokitaka kwa wakati huo. Inategemeana na nini ninachokitaka kwa wakati huo. Kama labda I'm about kuandaa kitu fulani, naweza nikatafuta vitabu ambavyo vinaendana na ile session. Kama nataka driving force kufanya vitu, nitatafuta vitu ambavyo vinaendana na ile session. Kwa hiyo most of the time inategemeana na nini ninachokitaka kwa majira yapi.
Na mtazamaji, huyu ni Jofrey Laizer, ameweza kutujibia maswali haya matatu na natumaini umeweza kujifunza kutoka kwake. Mimi nimejifunza kuhusu kuwahi. Nimejifunza lazima niwahi katika mambo ninayoyafanya, kwa sababu kwa muda mwingi nimekuwa nikichelewa kwa kiasi fulani, lakini leo nimejifunza na nategemea wewe mtazamaji utakuwa umejifunza zaidi kutoka kwa Jofrey Laizer. Bwana Jofrey, asante sana kwa kuwa kwenye kipindi cha Stars in Campus.
Nashukuru sana.
Lakini kabla hujawashukuru watazamaji kwa kukutazama, naomba uwape contacts na namna wanaweza kukupata wewe.
Okay. Kwa namba zangu mimi natumia laini moja tu ya Vodacom. Namba ni 0762532887. 0762532887. Lakini pia unaweza kunipata kwa social media kama Jofrey Laizer.
Kila mahali, Facebook, Instagram, kila mahali ni Jofrey Laizer.
Na asante sana kwa kuweza kufika leo.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa sina la ziada katika kipindi cha Stars in Campus. Kwa niaba ya timu nzima iliyohusika kukirusha kipindi hiki mpaka kufikia wewe mtazamaji, ninasema asante sana. Nikuombe uendelee kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Stars in Campus, vile vile mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram pamoja na Facebook. Jina langu ni Shadani Jublat. Kwa heri kwa sasa.
Kuwa namba moja, chukua nafasi, uwe star, say, uwe star, say. Chukua nafasi, uwe namba moja, uwe star, say, uwe star. A star in campus is the only way we are moving up. Star in campus is the way forward, yeah. Star in campus is the way we are moving forward. Star in campus, we win together, we go up, say.